Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Mashabiki wamemshawishi pakubwa sana msanii Chris Brown kukifanya hiki ambacho ameamua kuja nacho siku ya jana kwa kuiachia video ya single ambayo ilitoka miaka 9 iliyopita kupitia albamu yake ya Indigo inaitwa Under the Influence, ambayo hivi karibuni ama mwaka huu 2022 imetrend pakubwa sana kwenye mitandao ya kijamii upande wa Instagram na hata TikTok, warembo kujirekodi wakichezea kazi na kuifanya kutafutwa zaidi mpaka kuongoza kwa mwaka huu 2022 kwa kutafutwa zaidi kwenye mtandao wa Shazam, kurudi kwenye charts za kimuziki kama Billboard, kuongoza kwenye maduka ya kimuziki kama Spotify, Apple. Lakini pia msanii Chris Brown mwenyewe kuweza kushangazwa imekuwaje kazi ambayo ilitoka mwaka 2019 kuja kufanya vizuri zaidi kwa mwaka huu, hasa kwa namba zake kuweza kuongezeka zaidi na kuifanya kuwa hit, utadhani imetoka kwa mwaka huu. Na ye mwenyewe aliweka wazi kwamba kutokana na makubwa ambayo kwa sasa kazi inafanya, basi atakuja na video. Na ukumbuke tangu mwanzo nilikwambia hii ni kazi ambayo alipatiwa na msanii kutokea Afrika, mshikaji wake Davido, na kazi hii ilikuwa tayari imekwisha kutayarishwa, Davido akishirikiana na mtayarishaji wake wa kimuziki kutokea Nigeria aitwaye King Dominant. So Davido akaamua kuichukua na kumpatia Chris Brown ambaye akarudia kile kile ambacho tayari kilikuwa kimekwisha kutayarishwa na Davido na kujumuisha kwenye albamu yake kisha kuiachia, lakini kufanya vizuri miaka mitatu baadaye, inamaanisha kwa sasa. Sasa siku ya jana video ya Under the Influence imekwisha kutoka na ni moja kati ya video ambayo ni kali sana kuendana na maadhi ya kile ambacho jamaa Makimba, ngoma ni ya taratibu sana, so hata video naweza kusema kuna utofauti mkubwa sana na zile video zake ambazo Chris Brown amekuwa akiziachia za kucheza cheza, ama kunakuwa kuna lights, chroma key kwa wingi, lakini ukitazama kuanzia locations, uchezaji na kila kitu ambacho unakiona kwa ndani kupitia video hiyo, una enjoy kile ambacho unakitazama na kile ambacho unakisikiliza at the same time. Tayari tangu kutoka kwake ikiwa na masaa kadhaa tu tayari imekwisha kufikisha views zaidi ya milioni 1.5, na inatajwa huenda video kazi ikaipush pakubwa sana ukiachana audio ambayo tayari ilikuwa imekwisha kuchukua nafasi kwa kufanya vizuri kwa mwaka huu. Soka vizuri Under the Influence, kama nawe pia ni miongoni mwa watu ambao mmevutiwa na hii kazi, ufahamu tu video tayari imekwisha kutoka. It's your time kula happy. Hii hapa ni SNS Manager.